Sisi ni chama makini, tunatambua kwamba kuna changamoto za kiusalama katika mpaka wetu na nchi ya Msumbiji. Tunatambua kwamba kuna vijana ambao wanafanya mashambulizi ya kigaidi upande wa pili wa jirani zetu, kwa maana jirani zetu wa Msumbiji, na kuna hatari ya mashambulizi kama yale yanaweza yakaingia huku kwetu. Na nyinyi watu wa Tandahimba ndio kama buffer zone, ndio kama mnawalinda Watanzania wengine ili magaidi wasiweze kushambulia upande wa Tanzania. Lakini pia tunajua kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimechukulia jambo hili kiusalama zaidi, na hivyo kupelekea wakati mwingine watu wasio na hatia kuumizwa, kuteswa na kadhalika. Sisi tunadhani swala la usalama kwenye mpaka wetu na Msumbiji, pamoja na kuwa ni tishio la kiusalama, lakini pia ni tishio, ni swala la kiuchumi. Tunahitaji serikali ya Tanzania na serikali ya Msumbiji kuweka mazingira ambayo mkoa wa Cabo Delgado na mkoa wa Niassa na mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma ziunde umoja wa kimaendeleo, mpango wa maendeleo wa mto Ruvuma, ili kutatua changamoto za kiumaskini kwenye maeneo haya, ili kuweza kuzuia vijana ambao wanaweza wakashawishika kuingia kwenye shughuli za kigaidi. Kwa pendekezo letu ni swala la usalama wa mpaka wetu na Msumbiji ni swala la kiuchumi. Serikali ya Tanzania na serikali ya Msumbiji wanapaswa kuja na majawabu ya kiuchumi ili kudhibiti mazingira hayo. Pakiwa na uchumi imara, hatutahitaji majeshi yetu kuwa muda wote huku kwenye mpaka wetu kulinda usalama, kwa sababu watu watafanya shughuli za kiuchumi, wa vijana wataacha kwenda kujiunga na shughuli za kigaidi, na matokeo yake eneo lote hili litakuwa salama. Kwa hiyo tunaiomba serikali swala hili la Msumbiji na Tanzania litazamwe kwa jicho la kiuchumi, litazamwe kwa jicho la kiusalama peke yake. Tuna uwezo kabisa, maeneo yenu haya ni tajiri. Msumbiji wana gesi Cabo Delgado, Mtwara wana gesi eneo la Mtwara, Mandimba kule na kadhalika. Kutoka Pemba ya Msumbiji au Palma ya Msumbiji mpaka Maputo ni zaidi ya kilomita 3,000. Wakati kutoka Palma ya Msumbiji, eneo lenye gesi, mpaka Mtwara ni kilomita 86 tu. Kwa hiyo serikali ya Tanzania ikigeuza Mtwara kuwa eneo la huduma, kuhudumia masuala ya uchumi wa gesi wa eneo hili la kaskazini mwa Msumbiji na kusini mwa Tanzania, ninaamini kabisa kwamba tutaweza kudhibiti swala la usalama. Ni wajibu wa serikali kuja na mikakati ya
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.